MWANAUME mmoja anayefahamika kwa jina la Luizo mwenye umri wa miaka 32 kutoka Kongo ameoa wake watatu ambao ni mapacha kwa pamoja. Yaani ikiwa ni siku moja ameweza kufunga ndoa na mapacha hao wote watatu. Wanawake hao waliotambulika kwa majina ya Natasha, Natalie na Nadege walikuwa na tabasamu kubwa sana na furaha baada ya kufunga pingu za maisha na mwanaume huyo ambaye ametajwa kuwa mtu mwenye bahati kubwa sana. Katika mahojiano na Afrimax, Luizo alisema kuwa mpenzi wake wa kwanza ambaye ni Natalie alikutana naye kwenye mitandao ya kijamii na kuanzisha mahusiano naye, lakini kila alipokuwa akimtembelea Natalie nyumbani kwake hakuwepo mara kwa mara. Alikuwa akikaribishwa na wadogo zake ambao yeye kwa upande wake alishindwa kabisa kuwatofautisha kwa sababu mapacha hao wanafanana sana na Natalie ambaye yeye ni mpenzi wake, ambao baada ya muda nao walianza kumpenda. Nikinukuu maneno yake alisema kuwa mwanzoni tulipomwambia kwamba anapaswa kutuoa sisi sote alishtuka, lakini kwa sababu tayari alikuwa ametupenda sote, hakuna kitu ambacho kingeweza kuzuia mipango yetu kwa vile tulikuwa tunampenda pia. Ingawa watu wanaona kuwa haiwezekani kwa wanawake watatu kuolewa na mume mmoja, lakini kwetu tumeridhika na kwenye maisha yetu tangu utotoni tumekuwa tuko pamoja. Natalie, mmoja wa mapacha hao watatu, ndio maneno yake hayo, alisema hivyo. Akizungumza jambo hili, mwanaume huyu alisema kuwa nilikaribia kuzimia, niliwauliza kati yenu nyote Natalie ni nani? Waliniambia nimekutana nao wote siku tofauti nilizotembelea. Nilichanganyikiwa kwa kuwa nilipanga kumuoa Natalia, lakini kilichonichanganya ni kwamba nisingeweza kuoa msichana mmoja na kuwaacha wawili hao. Aliongeza kwa kusema kuwa nililazimika kuwaoa wote kwa sababu ni mapacha watatu, japo haukuwa uamuzi rahisi kwa sababu mpaka sasa wazazi wangu hawaelewi nini ninachokifanya. Hayo ndio maneno ya mwanaume huyo ambaye inasadikika kuwa ndio mwanaume mwenye bahati zaidi duniani ama mwenye bahati kubwa, Luizo mwenye umri wa miaka 32 baada ya kuwaoa wanawake watatu mapacha. Hebu drop your comment Swahiba, nini ambacho unakiwaza kwenye hili? Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.